Chomoza, a hub of hope.
Kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo ambayo ametupa nafasi. Asubuhi kabla tujaingia hapo kana Dr. Eli, nilikuwa naongea na rafiki yangu au rafiki yetu wa Chomoza aliyeko Australia, ambaye yeye alikuwa anataka kujua siku akija Tanzania kama atapata nafasi ya kukutana na sisi. Anasema yeye ni zaidi ya kuwa mwanafunzi, yani yeye ni mfuasi, kwa sababu anaona kabisa anayo sehemu kwenye maisha yake ambayo amejengwa mno na Chomoza, hususan kupitia maarifa yanayopatikana hapa katika madhabahu ya Chomoza. Kaambia wewe ukija katika vitu ambavyo sisi wote tunatumia ni nyama choma. Kwa hiyo wewe ukifika tukasubutu tuandaa nyama choma, tutakutana kwa ajili ya kuzungumza. Karibu sana Dr. Eli, habari ya nyumbani za Jumapili ya leo?
Salama kabisa brother. Salama kabisa na kwenu.
Kwetu ni kwema kabisa.
Bwana apewe sifa.
Amina. Karibu sana.
Asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita pamoja na brother Jimmy and Evans, Brother Sasali tulikumisi a bit, tulikuwa tunaongelea sifa zinazomfanya mtu atengeneze jirani. Ndugu mtazamaji, mawazo yetu sehemu ambako kuna shida kubwa ni katika historia yetu. Na Ibilisi alivyo mwerevu, kwani sifa za Ibilisi sio mjinga. Ibilisi hakosi maarifa, ana maarifa ya kutosha. Mwerevu ni yule ambaye ana maarifa alafu anajua kumanipulate, anaweza kakulaghai kwa maarifa aliyo nayo ukalaghaika.
Na ukalagaika.
Adam na Hawa ni mfano, na dunia inavyokwenda ni mfano. Kwa mfano sasa hivi watu wengi hatuko macho kugundua hilo. Ulimwengu huu kwa ujumla wake, brother Sasali, ni commercial. Vitu vyote ni commercial. Duka la dawa ni duka, hospitali ni commercial, yani vitu vyote, yani hadi serikali zetu, hadi system zote, serikali, duka, hospitali, shule, magari, everything nearly ni commercial. Sasa usipokuwa makini, ukijikita kuwa commercial tu, utafeli kutengeneza jirani. Inabidi uwe provider. Serikali anachukua kodi, anatengeneza barabara, ana provide. Kwa hiyo kupokea na without giving back, umeshafuta uwezekano wa ujirani na unavuruga mtiririko wa maisha hata ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo kimsingi, dunia hii ni muhimu mno tuelewe namna ya kutengeneza historia, ili ukiwa unakumbukwa vyema unapata nguvu tofauti. Ndio maana ukizungukwa na watu ambao wameungana mkono nawe, wanakusapoti, utasikia energy ndani ya mwili wako, kwani mimi na wewe na Sasali kama tulivyo hapa ni energy and matters, no universe. Manake ili mtu awe na nishati, nguvu ya kumdrive ipasavyo, force za watu wengine katika mitazamo ni nieti, ili wakuongezee nguvu. Ukikaa na watu wanaokupinga utasikia resistance. Ndio maana hata wana mahusiano mnajua kabisa kama mume na mke wapatani, inakuwa changamoto watazamane kwa macho. Mtu akiwa anabifu nawe, cha kwanza hata kupa macho. Wewe ukiwa anaangalia kwingine, yeye anakuangalia kwa beef, ukimwangalia akuangalii. Maana yake tuna historia ni sehemu mawazo yanakuwa na dynamism ama uwezo wa kutembea ulio mzito, uwezo mzito na kasi ya mtiririko ni hapo. Kwa kuwa maisha ni mtiririko, mawazo yakiwa yanatiririka kinyume, maisha yanakwenda kinyume. Ukimwona mtu anakaa anazubaa kwenye kazi, anazorota, ukimwagiza inabidi umshurutishe, inabidi umlazimishe. Huyo mtu ameishaelemewa na mizigo Ya historia. Kwani watu ambao wametawaliwa na mambo yaliyopita maishani mwao wanakuwa depressed, wanajaa usongo. Na watu ambao wametawaliwa na mambo ya mbele ambayo hayana matumaini wanakuwa na anxiety. Kwa hiyo anxiety ni projectile na depression ni retrospective. Kwa hiyo mtu ambaye amekosa depression ni wakati pumzi imepungua katika mfumo, kwa lugha nyepesi, unakosa nguvu, unakuwa umesongwa na mawazo ambayo hayakuwa na majibu, makosa uliyoyafanya. Ili mtu ishi vyema inabidi uishi no regret. Unaishi hauna majuto, hauna masikitiko. Mema na mabaya yaliyojiri maishani mwako yasiwe na nguvu ya kukuangusha, kwani mema na mabaya ni sehemu ya maisha yetu katika dunia hii. Kuna kumbukumbu jema, kuna kumbukumbu mbaya, kuna mambo mazito tuliyoyapitia maishani, ukiyakumbuka unakata tamaa, na cortisol level inapoteza balance kila unapokuwa na negative thoughts. Negative ni mawazo ambayo hayana suluhu. Tutaifikia baadaye tunavyoongelea mawazo hapa, lakini tunaweka misingi kwanza ili twende kama darasa, kwani shule zetu hazifundishi watu skills, uwezo wao wa kutathmini, lakini watu wanakaririshwa. Ni system wazungu walituachia. Tusipochukua hatua kabisa, sisi Afrika tutabaki hivyo hivyo, kwani waliotuletea system bado wanatutawala katika mipango. Na kosa lingine tunazofanyaga sisi wa Afrika, tunakosa diplomacy. Ukitaka kuleta mapinduzi, leta kisiri, usilete vurugu hadharani. Unapita kwenye TV unaanza kutukana wazungu na wadharau watu. Tumia siri siri kama Mwenyezi Mungu anapiga watu hawajui, unapindua watu hawajui. Mapinduzi ya kweli yanakuja kisiri, watu washtukie, utapindua. Lakini mapinduzi unaonyesha kabisa unakwenda kupindua. Unaendesha gari kwa kasi, unaona kabisa huyo anakwenda kwenye ajali, lazima traffic akusimamishe tu. Kwa hiyo ni very very important and critical kwa maisha yetu kama binadamu, tuelewe kwamba historia yetu ina play part kubwa mno katika mtiririko wa maisha. Tulisema jirani ndiye anayebeba historia yako. Kuna mkanganyiko kidogo kilugha. Tunaposema jirani, kuna versions zinasema neighbor, lakini jirani haswa ni fellow. Neighbor inaweza ikawa bila consciousness, maanake chochote kilicho karibu na wewe ni neighbor. Ukuta unaweza ukawa neighbor, lakini jirani ni fellow. Fellow ni yule ambaye ndio lugha ambayo ilitakiwa itumike hapo na ndio imetumika kwa Septuagint version ya Bible kwa mfano. Fellow ni yule ambaye anatazamwa kama wewe, unayemchukulia kama wewe mwenyewe ndiye anaitwa fellow. Ili Sasali awe fellow kwangu, lakini tulivyokaa hivi tu ni neighbor, viti vyetu ni neighbor, meza ni neighbor, kuta ni neighbor, everything ni neighbor ambayo niko karibu. Lakini fellow ni yule ambaye unamchukulia kama wewe. Kwa hiyo ukaribu wa mwili uwepo au la, yu karibu.
Okay.
Umepata hiyo picha eh? Ndio maana mwili sio kigezo,
Mwili sio kigezo, neighboring sio kigezo.
neighboring sio kigezo, lakini fellowship. Fellowship. Ndio maana hata waumini wa Mungu wa kweli wanaitwa fellow, watu wa fellowship. Fellowship ni jumuiya ya fellow. Lakini ukiangalia hata leo sisi ambao tunasema fellowship, lakini hawako fellow.
Wanaenda fellowship, hawako, they're not fellows.
Shika mkono. Hakuna fellowship, they're not fellows.
Inawezekana mkawa neighbor lakini mko mbali.
Mko neighboring ya kimwili haimaanishi ukaribu. Ukaribu tutaifikia kwa sababu tusema kigezo kikuu ni ukarimu. Manake ukiwa na mtu karibu, je, umkarimu kwake? Ili uhakiki mko karimu, inabidi usome ukarimu. Kinachofanya watu wawe karibu kwa uthabiti sio ukaribu wao, bali ukarimu wao. You get that?
So tunakwenda fellowship.
They're not fellows.
You're not fellows. Umeona? Yaani mna fellowship yetu leo tuna Sunday fellowship, lakini ukiangalia they're not fellows. Yaani mwenzako unamuona kabisa ni ngeni, unachukia hata akipendeza. Anapendeza unachukia, anakuja na gari nzuri unachukia.
Kwa hiyo hapa tuseme tukirudi katika tulipotoka, huyu unayemwangalia kwa vibaya, ukimkuta ndo kama yule Msamaria tuliposoma kwenye andiko, ina maana hautamsaidia.
Utampita na tayari pale umeisha mpita. Kwa sababu fellow, mafanikio ya Sasali ni ya kwake. Mimi kwa mfano nikikuona umependeza, I'm so proud. Nikiwa nyumbani namuona Jimmy hata akiwa kwenye kipindi kingine tofauti, I'm happy kwamba yule ni mtu wangu wa timu. Nikiona Sasali kuna kipindi chenu mnafanyaga 60 sijui something like that.
360.
So nikikuona pale I'm happy just for you, kukuona tu pale. Yaani ukiwa na fellow ni yule ambaye mafanikio yake ni ya kwako, kufeli kwake ni kufeli ya kwako. Umeona? Ndio maana hata andiko lilisema utampenda jirani unavyojipenda. Kwa hiyo jirani hakuna specs zaidi ya wewe unavyojichukulia. Alisema umpende Mungu kwa nguvu, kwa nafsi yako yote na kadhalika. Lakini kwa jirani amesema utampenda unavyojipenda wewe. Ina maana inabidi umuone kama wewe. Na ndio maana sheria ile nyingine ya karma iliyokuwa nasema kwamba usichotaka kutendewa usitendee mwingine.
Sio mwingine.
Kwa lugha nyepesi, philosophy ya pale, ili tuwe katika context ya maneno yale, concept yake iwe clean, ni kwamba inabidi ufikie hatua ya kumuona mwingine kama wewe. Kisaikolojia hali hiyo inaitwa empathy. Mtu yeyote ambaye ni empathetic anakuwa na knowledge ambayo ni beyond. Anamuona mtu nyuma ya pazia, anaona nyuma ya pazia, au ni mwili wako tu ambao ni pazia, au ni huu mwili, kwa sababu mwili ni ukuta. Miili yetu ni jirani. Ukiwa Kariakoo, miili yote unaopishana nao ulio nao ni jirani, lakini sio fellow. Fellow ni wakati wewe unajiona kwa mwingine. Ndio tulisema element ya kwanza muhimu ni attention. Tulisema fellow hayupo hadi umfanye. Tukisema jirani, yani tuelewe yani sense yake. Na hapa usisahau, hatuongelei jirani, tunaongelea mawazo. Tumesema katika nguzo kuu zinazoshikilia mtiririko wa mawazo, historia yako ipo, na historia yako inakuwa sehemu ambako jirani anakutwa, kwani historia yako ikiandikwa na wewe sio historia, ni ushuhuda ama memoir. Lakini Sasali akiandika historia yako, akiandika historia ya kwangu, ndio historia. Manake jirani ni muhimu. Ndio maana tulisema mawazo yanayotusumbua sana sio mawazo yanayodeal na sisi directly, bali mawazo yanayodeal na relativity yetu, tunavyo relate na mambo na watu, ndio mawazo yanayotu cripple. Now pay attention. Attention, umakini ni element number 1 katika kumwezesha mtu kutengeneza jirani. Jirani tumesema sio neighbor, ni fellow. Leo tuna neighbors. Mliyepakana ukuta naye ni neighbor. Uliyekaa naye benchi moja ni neighbor. Nilivyokaa na Sasali hapa tuko neighbors. Hadi viti vyetu hapa ni neighbors. Ukuta huu ni neighbor. Recorder, simu, everything ambayo iko karibu na wewe ni neighboring. Lakini fellow ni yule ambaye unamhesabu kama wewe. Ndugu zangu, dunia ingekuwa na mitazamo ya namna hii, hakuna ambaye angelalamikia serikali. Tungebaki tuna wafalme. Tusingekuwa na haja ya kupiga kura ili tuchague mtu tubadilishe. Tungebaki hapo hapo, tungekuwa na fellowship. Zana hiyo inakuwa ngumu katika dunia. Mwalimu alijaribu hapa, baba yetu, nchi nyingi za Afrika zilijaribu, Hitler alijaribu ujamaa, ilifeli kwa sababu wanadamu by nature tunapishana katika mitazamo, na ndio failure yetu pia.
Hatuna uwezo wa kuweka equal balance, kwani mawazo yetu kuanzia birth, kuanzia kuzaliwa, ukiwa tumboni mwa mama, mawazo ya mama yanavyozunguka kulingana na uhusiano alionao na baba na kizazi hichi haswa, vurugu iliyopo baba na mama, kila mmoja anataka nani atatawala, nani atashinda. Watu wanakwenda mahakamani kupeana taraka, wanasema huyu anipendi. Kumbe katika ushauri ulisema we unampenda, simpendi tena. Ukienda kudai taraka sema simpendi, ndio maana nataka taraka, badala ya kusema anipendi, anisaidii, anifanyii kina, useme tu simpendi. Ndio honesty. Ushaona kesi za namna hiyo? Mtu aweze kwenda kule anasema simtaki tena Sasali, anitaki, anipi yale matumizi, anifanyii kina kile, huyo mwanamke ana kazi nzuri, mimi ni mume, anisaidii, ana wanaume wengine, basi tuachane naye. Yaani kesi inakwenda kote kote. Sema tu simpendi. Hatuko hapo leo. Attention. Matatizo haya yanahusu ulimwengu wote. Umakini, ndugu mtazamaji, ni nyeti katika kutengeneza jirani. Usipokuwa makini, utatengeneza jirani na ibilisi, na mwisho wa siku utaona maisha kama giza nene, huoni mwanga. Neno kanisa ni eklesia, Wagiriki waliita hivyo. Kitenzi kile ek manake nje ya. Kanisa ni jumuiya ya watu walioitwa na wakawekwa nje ya dunia. Ina maana watu wa dunia hii unawaangalia kama neighbors in the vicinity, unawaona wewe uko katika remote area, unawatazama kwa mbali ili uwafundishe na wao, uwaokoe na wao waje kanisani, waje msikitini, waingie katika sinagogi. Watu wote ambao ni kafri, wapagani ambao hawamjui Mungu, huyo lengo lako ni kuwaona tofauti iliyopo, kuona tofauti iliyopo kati na wewe, kati ya wao na wewe, na usiridhike kwa hali hiyo, kwa sababu huko nje unaona wanavyoteseka na dhambi, uende ukawaokoe. Ndio maana hadi leo tuna misikiti, tuna makanisa na masinagogi. Bahati mbaya hatufanyi tena kazi ya kuokoa watu. Tulikuwa na claim ya kuokoa, lakini sasa hivi ni bayana kwamba hiyo claim ilikuwa sio kweli. Ukiclaim kumuokoa mtu, unamuonyesha habari njema, alafu unambatiza, unamfundisha ajengeke. Tulifeli katika kufundisha, tuliwafundisha habari, pelekea habari njema, tukawabatiza, tukaanza kuwafundisha dini badala ya kuwafunza Mungu. Tunafundisha dini. Watu wana uwezo mkubwa mno wa kutetea dini, kutetea dhehebu, na ndio madhara tulio nao leo. Wenye kashifa nyingi ni sisi tunaoshika Biblia na Qurani na Talmud, sisi ambao tuna claim kwamba tunamfuata Mungu. Wale ambao walikuwa wanaonekana nje, wao ndio wanatuona sisi tuko nje, wao ndio wako nje ya dunia, sisi tuko ndani ya dunia. That's so ridiculous. Tulifeli katika kuwafundisha hizo dogma tulizoweka na doctrines. Tulikuwa tunafundisha dini na dhehebu zetu na mitazamo ya binadamu. Hatukubaki katika mitazamo ya Kristo mwenyewe, mitazamo ya mitume wenyewe, mitazamo ya manabii wenyewe, tukatengeneza mitazamo ya kwetu. Na ndio maana hadi leo sasa watu ambao walitakiwa wabarikiwe hawabarikiwi. Mtu anaanza kufundisha ili atengeneze riziki, kwa sababu waliokaa pale baraka hamna. Muumini akija kanisani na Range Rover ana thamani tofauti na yule aliyekuja na pikipiki. Aliyekuja na pikipiki ana thamani tofauti na aliyekuja kwa miguu. Yale yote ni kwamba mafundisho hayajakaa sawa, kuanzia wasimamizi ambao ni sisi. Tulisema last week, brother Sasali, ndugu mtazamaji, serikali anaandika sheria ya katiba pamoja na sheria zake zote kwenye karatasi, lakini viongozi wa imani, mimi sipendi sana kuwaita wa dini kwa sababu dini ni controversial, ni vurugu, hatujui dini gani na kweli so far, kwa sababu waliokufa wajarudi kutuambia dini hii ndio iko sawa. Tusidanganyane. Kama una mtu ambaye alikufa alafu amerudi amekwambia kumbe nilivyokwenda huko mambo yako hivi kwa dini hii, uletee ushuhuda isije, lakini hakikisha sio ndoto wala sio koma. Alikufa kabisa siku tatu, umemzika kama Yesu vile kafufuka, alete habari hizo. You see, sasa serikali wanaandika sheria Kwenye karatasi. Wana reinforce sheria hizo kwa kuweka polisi, kuweka mahakama, kuweka investigative agencies and so on, ili watu wafuatilie, watu wanazingatia sheria hizo. TRA yupo, wanafuatilia, huyo anatoa analipa kodi kwa sababu serikali ameandika kwenye karatasi. Lakini viongozi wa imani hatupasi kutumia karatasi kuandika kama serikali za dunia, kwani serikali hawazalishi uwezo wa kutii hata sheria walizoandika wenyewe. Viongozi wa imani pekee, mashehe, mapadri, wachungaji, maaskofu wale ndio wana uwezo wa kuandika sheria mioyoni mwa watu, sio kwenye karatasi. Wana uwezo wa kuandika sheria mioyoni mwa watu. Maana yake msaada mkubwa wa serikali ni viongozi wa imani. Je, tunafanya hiyo kazi sisi viongozi wa imani? Tunajaza watu dini zetu, wanajua dini, ana master dini, anakuwa mwaminifu kwa dini, lakini sio kwa maisha. Na kuna wengine wamevuka hadi mipaka, anakuwa mwaminifu kwa dini, sio kwa serikali, sio kwa taifa lake. Yuko tayari kupindua hadi taifa kwa ajili ya dini yake. Ili unaona tunapopotea, tupotea vibaya mno. Mtumishi wa Mungu anaandika sheria moyoni mwako ili utii kiurahisi bila shuruti sheria zote serikali alizoandika. Yaani mtu ambaye ameandikiwa sheria ya Mungu moyoni mwake, yale pale ni vitu vidogo tu vinatekelezeka bila yeye kuwaza. Kisa hatuandiki, brother Sasali, wewe unahubirigi pia, you know better. Mimi sihubiri sana kama wewe. Wewe mimi nafundisha hapa zaidi. Wewe unahubiri, unaona kabisa hali inavyokwenda. Ni business oriented, focus ni kutengeneza mashabiki, focus ni kuhakikisha una na lundo la watu wanaokuabudu, lakini wale watu hatuwafundishi. Leo tunalia eti mmomonyoko wa maadili imeanzia wapi? Sisi ambao tunapaswa kuandika sheria zake Mungu mioyoni mwa watu hatuandiki, tunawaandikia mipango ya biashara, mambo ambayo ilitakiwa yafundishwe kwenye business schools. Sisi tunafundisha watu kwenye misikiti, kwenye makanisa. Yaani kweli unaona mgongano wa namna hiyo, huwezi ukachomelea chuma na mbao. Mambo ya kiroho ni chuma, ni chuma. Tunafunga ukurasa leo kwa kunyoosha kidogo kusema, nikiwa na Brother Sasali hapa, referi kule anakuwa anachechefywa, naona yupo. Sasa attention hii tunaongelea hapa, ili utengeneze mtu jirani, inabidi uwe makini naye. Umakini una involve passion yako, shauku ile katika ujuzi, katika tuseme maarifa, ujuzi stulo, maarifa. Ili uwe na fellow, inabidi uwe na maarifa kuhusu huyo mtu. Ukiwa na maarifa kuhusu mtu, utaishi naye, awe katili au la, unaweza ukaishi na mtu yeyote ambaye unamjua. Ukimjua simba, unaweza ukaa jirani naye, lakini ukiwa kwenye Land Cruiser ya watalii, unakaa huko huko ndani ya Land Cruiser, simba yuko hapo, ni jirani, kwa sababu unajua simba yukoje nikikanyaga hapa. Ukimjua mtu, ina maana uko makini naye. Tunakuwa makini na watoto wetu wasikosee, lakini hatuko makini na uadilifu wao katika kizazi cha sasa. Uko makini mtoto asikosee kama wewe. Yaani fuatilia, wazazi wengi hawataki mtoto awe kama yeye. Ina maana wewe ulikuwa na historia ya balaa. Mwanangu huyu atakosea kama mimi, anaelekea kama mimi nilivyo. Sasa hiyo ni balaa. Bahati mbaya akikosea atakosea mara dufu. Atafanya double portion. You see? So kuwa makini na mtu ni kuwa na maarifa naye, kumfahamu huyo mtu. Watu wengi katika dunia hii tunawahukumu, hatutaki wawe jirani na sisi, kwani hatujui, hatuwajui. Ndugu mtazamaji, watu wanapitia mambo. Yule unayemuona anakupa majibu ya kikatili, hujui jana alilalaje, ameamkaje. Umuelewe kwanza mtu.
Utaondokana na zana ya kumhukumu. Tumefika mwisho kwa leo. Naona referee ameshafanya ka signal. Tujikite kujua watu, huyu yukoje, ana function vipi, ni mkali, ana hasira haraka, basi usimchokoze, utaishi naye. Ndio maana utakuta mtu katili kabisa na marafiki, au marafiki wakoje, wanajua ukatili wake, wanajua wapi tusiguse. Ukijua huu hapa ni umeme, utaelewa uguse wapi. Ukitaka kuwasha taa, utaunganisha waya kwenye nguzo kule, unawasha kwenye swichi. Tumefika mwisho kwa leo. Wiki ijayo tutaongelea kwa kina zaidi majaliwa. Tulisema sio kujaliwa bali kujalia, majaliwa. Tutaiongelea kama provision kwa lugha ya Kiingereza katika mchakato wa kutengeneza jirani. Ukifaulu hapa utakuja na ushuhuda, mawazo yako yanatiririkaje. Leo anza kuangalia wale mume wako yule, mke wako yule haeleweki, watoto wako wale ambao waelewi. Kaa, usimhukumu kwanza, elewa kinachoendelea maishani mwake, soma madhaifu yake yako wapi, hawezi nini, anaweza nini, alafu anza kumstudy thorough, anza kujibanza upande wa nguvu yake ili umsupport upande wa udhaifu wake, utafaulu. Tuwapenda daima. E Bwana, ubariki Tanzania na uongozi wetu, amani idumu, upendo na ushirikiano, mafanikio yawe kamilifu kiroho na kimwili. Amin. Kisiasa, kidiplomasia, na mafanikio yetu yawe dhahiri katika kila hatua. Bwana Mungu bariki Afrika na uongozi wetu. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. We thank you for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Asante sana Dr. Eli. Wakati unafundisha nimekumbuka leo wiki nilikuwa na nafasi ya kufundisha kina mama pale kanisani, nikawafundisha kutoka kwenye Samueli wa kwanza sura ya 25. Kuna story ya mtu anaitwa Abigail mwanamama na kuna mwanaume anaitwa Nabali. Ukisoma story ya yule Nabali kuonekana mwanaume mbaya sana. Alimjibu vibaya sana Daudi. Lakini pamoja na ubaya wake, Abigail hakuwahi kumwacha. Alimsoma mume wake. Mume wake alipomjibu vibaya mtu wa Daudi, yeye alienda kuziba madhaifu ya mume wake. Alipomkuta amelewa, hakumuongelesha, akamwacha ametulia. Kwa hiyo daktari amesema chukua muda kumsoma mtu, mazuri yake, madhaifu yake. Wewe unasema huyo ni mbaya, mwenzako Abigail aliweza, alikaa naye akamsoma mumewe. Hakuna mwanaume malaika duniani, wote wana mazuri na mabaya yake, na sisi pia tuna mazuri yetu, tuna mabaya yake. Viongozi wa imani wana kazi ya kuandika kwenye mioyo ya watu. Mchungaji mmoja alikuwa anaenda kufundisha waumini wake Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, muumini mmoja akanyosha mkono, mchungaji, kwani umeishiwa jumbe? Akasema mpaka nikiona Wakorinto 13 umeingia kwenye mioyo yenu ndo nitaenda Korinto wa 14. Ninavyowatazama hivi hamjaandikwa bado Wakorinto 13.
Tumefika mwisho kwa leo. E Bwana Mungu, ibariki Afrika, bariki Tanzania na uongozi wetu wote. Amani yako idumu, ndugu na umoja kwa pamoja. Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time. We love you. See you next Sunday, God willing. Thank you.
Chomoza, a hub of hope.